Kubeba mwili wa marehemu.
Mimi kwangu ni jambo la historia. Uteuzi huu unanikuta niko msibani na mzika ndugu yangu msanii wetu nguli kabisa, MC Pilipili amefanya kazi nzuri, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunajivunia nalo, tumekuja kumsindikiza. Kwa hiyo hii nafasi ya Mheshimiwa Rais nashukuru, na hii ni heshima ya kumwenzi MC Pilipili.
Unadhani kwa nini nafasi hiyo umepewa? Kwa sababu wengi wanaamini kwamba kwenye BASATA uliimarisha sana.
Kila mahali unajua tena vijana na sisi kama BASATA tulikuwa tunawapenda vijana. Kwa nadhani lengo hili la kuendelea kufanya kazi na vijana, sisi tunafanya kazi na vijana. Unajua sanaa ya asilimia kubwa ni vijana. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi na vijana.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu.
Wote sisi tunajua thamani yako. Sasa zima simu namwambia KR na kusemea kwa
Mwamba vipi?
Tajiri wa China.
Asante. Asante. Ghafla ghafla mambo.
Waziri wetu naibu katibu wa Wizara ya Vijana.
Hatari. Vipi?
Bwana mbunge kachanganyikiwa.
Kubeba mwili wa marehemu.
Mimi kwangu ni jambo la historia. Uteuzi huu unanikuta niko msibani na mzika ndugu yangu msanii wetu nguli kabisa, MC Pilipili amefanya kazi nzuri, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunajivunia nalo, tumekuja kumsindikiza. Kwa hiyo hii nafasi ya Mheshimiwa Rais nashukuru, na hii ni heshima ya kumwenzi MC Pilipili.
Unadhani kwa nini nafasi hiyo umepewa? Kwa sababu wengi wanaamini kwamba kwenye BASATA uliimarisha sana.
Kila mahali unajua tena vijana na sisi kama BASATA tulikuwa tunawapenda vijana. Kwa nadhani lengo hili la kuendelea kufanya kazi na vijana, sisi tunafanya kazi na vijana. Unajua sanaa ya asilimia kubwa ni vijana. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi na vijana.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu.
Wote sisi tunajua thamani yako. Sasa zima simu namwambia KR na kusemea kwa
Mwamba vipi?
Tajiri wa China.
Asante.
Zawadi
Niombe.
Asante. Ghafla ghafla mambo.
Waziri wetu naibu katibu wa Wizara ya Vijana.
Hatari. Vipi?
Bwana mbunge kachanganyikiwa.
Bosi usichanganyikiwe, gari yako hii.